Pia niwapongeze mkuu wa mkoa ndugu yangu Makame na katibu tawala ndugu yangu Hawasi kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuja kuendeleza gurudumu hili muhimu. Bahati nzuri hawa wote walioteuliwa wamewahi kuwa wasaidizi wangu. Makame ndio tumeanza wote Kinondoni, akiwa kaimu katibu tawala wangu wa wilaya na mimi nikiwa mkuu wake wa wilaya. Ninamjua kwa sababu nimefanya naye kazi moja kwa moja. Ninajisikia fahari kukabidhi mkoa kwake baada ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Sina mashaka hata punje kwamba ni mtu sahihi, ana uwezo, anajua anachotakiwa kukifanya. Hongera sana Mheshimiwa Jabir. Lakini Mheshimiwa Hawasi, ndugu yangu daktari, naye amekuwa msaidizi wangu. Nikiwa katibu mkuu, alikuwa katibu wa uchumi na fedha. Nimekaa naye kwa muda wote, namjua vizuri, namfahamu vizuri, najisikia fahari kumuona anakuja kupokea kijiti cha dhamana ya ukatibu tawala wa mkoa huu. Najua atatendea haki na mkoa huu utaenda kwenye kile ambacho kilikuwa ni maombi yetu na mapenzi yetu uende huko. Hongera sana. Lakini Fadhili Nkuu, huyu mimi ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu. Tumekuwa wakuu wa mikoa wa wilaya wote, tumekaa tumelala kwa mazingira magumu sana kule Igunga enzi hizo, tukiwa tunaendelea kuhangaika na kazi kila mmoja kwa eneo lake, lakini pia tumefanya wote tukiwa karibu sana kwa kipindi chote. Nimefurahi sana kwa imani hii nyingine, sina mashaka kwa namna utavyoitendea haki dhamana hiyo. Mheshimiwa RC, wakati nakuja na mimi nilipata simu nyingi sana, lakini pia nilipopata muda wa kufanya kikao na viongozi, kwa kuanza na Mheshimiwa Rais baada ya uapisho, pamoja na Mheshimiwa Waziri na timu ya uongozi ya wizara, waliniambia mkoa wa Songwe ni mgumu sana, na unaenda huko utakutana na migogoro mingi sana. Nilikuwa ninakuja hapa nikiwa na fimbo kwenye gari, nikijua hapa ni kazi ya kuchapa viboko watu, tujue nani anayetuletea migogoro. Lakini leo nimekaa siku 471, nikuhakikishie mpaka muda huu nasoma hotuba yangu ya kuaga, sijabahatika kuona mgogoro hata mmoja. Sasa sijui walikuwa wamefichama na migogoro itaibuka kwa sababu umekuja wewe, lakini nikuhakikishie, na kwa sababu nakufahamu na kujua, wala usihangaike. Hapa kuna jamaa wanajitambua kweli kweli, wanajua wajibu wao. Mimi sidhani kama kuna mtu nimewahi kumuita nje ya taarifa ambayo naipokea kwa utaratibu kupitia katibu tawala wa mkoa kuhangaika kwa sababu hajatimiza wajibu wake.